Huyo bibi kwanza nipate kama ananicheat na kuna ametumia pesa na mwanaume mwingine, naweza mpiga vibaya sana, hata naweza fungwa jela juu yake.
Lakini habari ambayo unanipea inanishtua sana kwamba alizima simu, aongei, na cha kushtua zaidi aliweza kuhama pale mahali ambapo ulimwacha, ile place ambayo mlikuwa mnaishi kitambo. Hello, hello guys, hello everyone, ladies and gentlemen, beautifuls and handsomes. I hope you are doing all good, and I hope out there you are thriving to make it in life and even to succeed. Nimepotea sana and I'm really sorry for that, and I really plead with you to take it easy. I've been busy, I've been out of the country and everything will be okay. And sahi unavyoona nimekuja airport. Kama unavyojua, ukiniona airport unajua there is someone mwenye amenihimiza nije nimchukue ama nimfanyie 1 2 3 ili tujue vile mambo yake iko sawa ama iko vipi. And I really congratulate you members and subscribers and viewers for turning up in subscribing, viewing and even communicating to us. I really appreciate you so much and thank you very much. Tumekuja kumchukua kaka yetu ambaye anatambulikana kama Mr. Martin. Ametokea upande wa Australia na aliweza kuniambia kwamba Bi Kenya, nataka ukuje kwa airport, kwa sababu alikuwa ameniambia, alikuwa ameambia bibi yake aje amchukue, tujue vile mambo iko, tujue kama bibi yake alikuwa akimcheza ama bibi yake ni mtu muungwana ama bibi yake vipi. So tuko hapa airport, nataka twende tumpokee. Ashanipigia simu akaniambia yuko karibu kukuja. Sasa najua ashafika, ashawasili. So nataka niende nimchukue na tujue mambo iko aje, mambo iko vipi, ni vipi ambavyo tutaweza kumsaidia huyu kaka yetu ambaye anatambulikana kama Martin. Nahofia sana bibi yake asije kuwa alimcheza, asije kuwa alimkarangia katika jiko la makaa na akamlainisha na pasi pale. Acha tujue mambo iko aje, acha tujue vile hao wapenzi wanapelekana. Woo. Bi Kenya, nina wasiwasi sana sana, nina wasiwasi sana, sijui mambo itakuwaje, sijui kutatokea aje. So naomba tu tuongozane tu polepole, tujue Mr. Martin mambo yake iko aje. Alikuwa ameniambia atakuwa ameketi pale, sijui kama director unaona, unamuona pale na begi eh? Yuko pale, yuko pale, yuko pale Mr. Martin. Ni kama alikuwa anajivijali kidogo, ana kunywa kunywa chai kidogo hapa. Wow. Mr. Martin.
Yes, sir.
Yes.
How are you?
I'm good. I'm doing good.
Yes.
How is Australia, Mr. Martin?
It is very fine. What about Kenya?
Kenya is doing good.
Yes.
As you can see, yeah, as you can see, the environment is quite good.
I can Yeah, very nice.
Wow, Mr. Martin.
Yes.
You requested and you talked to me through the phone line, and you said you want to know more about your relationship, about your wife, because you have been sending money while you are there at Australia.
Yeah.
Now you want to know, and you told me, uliniambia bibi yako anakukujia na kuona peke yako ama mambo iko aje?
Nimejaribu kumpigia simu, nimpigia kwa mteja, nimejaribu hata kuwapigia relatives.
Wako wateja, nikiwapigia wanasema sijui si mulikuwa na yeye. Nikajaribu kupigia majirani, majirani wakaniambia walihama. Sasa inaniuma sana.
Ni uchungu, yani mpaka ulipigia mpaka majirani wakakwambia aliweza kuhama mahali mlikuwa mnaishi.
Yes, aliweza kuhama na watoto. Sasa inaniuma sana.
Hii ni hatari zaidi.
Inaniuma.
Na ulipokuwa pale ukifanya kazi pale Australia, umekuwa ukimtumia kama pesa ya alikuwa, yani mlikuwa mnaongea kivipi yani kuhusu ehe?
Tulikuwa tunaongea, ananiambia nyumbani tuko salama, ninawatumia pesa ya matumizi hivyo hivyo. Sasa nikashamwambia kabla bado one month ndio nikuje Kenya. Nikamwambia nakuja next month. Sasa tukaongea ongea hapo kabla ya wiki 2 akazima hiyo simu mpaka sasa.
Mpaka sasa. Wa, na alikuwa anajua unafika siku ya leo?
Kwa anajua nafika siku ya leo. Juu nilimwambia nitafika Jumatatu, on Monday. Sasa nikamwongoja hapa ndio hata anilaki, lakini sikuweza kumpata.
Mpaka mimi naogopa sana kwa sababu imagine ukiwa umeenda nje ya nchi kufanya kazi, then umekuwa ukitumia bibi yako pesa kama Mr. Martin hapa. Hebu tuambie ni pesa kiasi gani ambacho umekuwa ukimtumia bibi yako wakati umekuwa pale Australia?
Nikiwa Australia nilikuwa nikimtumia na kumwambia wanunue shamba ingine ili iweze kuwa ni ya mimea. Alafu nikamtumia nikamwambia ajenge nyumba mzuri ya milioni 6. Shamba nilimwambia anunue shamba ya milioni 7. Unaona ni milioni 13.
Ni kweli hiyo ni pesa mingi sana ya Kenya.
Hiyo ni pesa mingi, inaniuma sana, inaniuma sana.
Inauma sana kwa sababu umesikia nyumba, shamba na pia kuna vitu zingine mingi ambazo bibi yake alikuwa anahitaji. Na hiyo pesa kwa sababu aliweza kuongea na saa hii bibi yake amezima simu, alipigia pia jirani yake, aliweza kuhama mahali walikuwa wanaishi. Sasa hatujui, hatuelewi kama alienda akanunua shamba, alienda akajenga, ama ni vitu gani ambazo bibi yake anaendeleza. Na ni uchungu sana kwa sababu hata nikiuangalia naona ni kweli mawazo inakusonga.
Mawazo inanasonga sasa, ninashindwa alienda kwao kujenga kwao ama iliendaje? Inaniuma, mawazo imekuwa mingi sana.
Na pengine upate bibi yako pengine alikucheza ama alikucheat na mwanaume mwingine, ama pengine vile mlikuwa mmeagana mtumie pesa kujenga nyumba, kununua shamba na kufanya biashara zingine, upate hazikukamilika na kweli alikimbia na pesa yako. Hey, unaweza fanyia bibi yako kitu gani?
Huyo bibi kwanza nipate kama ananicheat na kuna ametumia pesa na mwanaume mwingine, naweza mpiga vibaya sana, hata naweza fungwa jela juu yake.
Yote hata mimi nashangaa. Najua ulifika hapa kitambo na ni kweli bibi yako inafaa kuwa amefika hapa, kwa sababu mimi nilikuwa natarajia nije nikupate wewe na mpenzi wako. Ehe, alikuja akakulaki mapema. Nilikuwa natarajia kitu kama hiyo, ama pengine nikifika yeye afike, pengine kitu kama hiyo, lakini habari ambayo unanipea inanishtua sana kwamba alizima simu, aongei, na cha kushtua zaidi aliweza kuhama pale mahali ambapo ulimwacha, ile place ambayo mlikuwa mnaishi kitambo.